Cha kukuchokoza.
Sometimes you just need something to trigger you so that you develop that crazy faith.
Tunahitaji kitu cha kuchokoza ili ukaweze kuwa na imani kama hiyo.
Hallelujah. I was reading a story one day,
Haleluya. Alikuwa anasoma historia siku moja,
and then a rich person said,
na tajiri mmoja akasema,
"Anybody will cross this river
yeyote atakayevuka huu mto kwenda ng'ambo nyingine.
to the other side." Hallelujah.
Haleluya.
The other side, there is a briefcase with 1 million shillings.
Ng'ambo ile nyingine kuna briefcase ambapo ina pesa.
Hallelujah. And then now people came.
Watu wakaja,
This river, this section of the river was full of crocodiles.
na mto huu sehemu hapo kulikuwa na
And the crocodiles were blocked from eating for 3 good days.
crocodile pale, na hawakuwa wamekula chakula.
So there was no way out you could cross that river.
Hakuna vile ungevuka huo mto.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Then the wanahabari came.
Wanahabari wakaja.
You know how they like those news?
Unajua vile wanapenda habari kama hizo.
They set their cameras properly.
Wakaweka kamera kama
The whole community came.
mtaa mzima ukaja.
They just look at the crocodiles jumping out of water and they getting back. And they are seeing a briefcase with 1 million on the other side.
Wanaangalia wakiruka wakiruka. Na wanaona pale kuna mfuko wenye pesa.
Praise the Lord.
Hallelujah.
They stayed there from morning till around 6.
Wakakaa hapo kutoka asubuhi mpaka jioni.
And then the wanahabari decided to pack their belongings and they started going.
Wanahabari kama huyu wetu wakafunga virago na kuanza kwenda.
And there is this man who had a lot of problems.
Lakini kuna huyu mtu mmoja alikuwa na shida.
He had a lot of problems.
Alikuwa na shida nyingi sana.
He was not even seeing as if there is anybody there.
Hata hakuwa anaona kama kuna mtu.
But he's just wondering what could happen.
Lakini anajiuliza itakuwa.
But he's not ready to jump into the water.
Lakini hayuko tayari kuingia.
But somebody, before he left, he decided to push him into the water.
Lakini kabla hawajaenda, mtu mmoja akamsukuma kwenye ile maji.
Hallelujah.
Hallelujah.
And within no minute, he was inside the water with the crocodiles.
Na baada dakika kidogo yuko pale ndani na wale wanyama.
And then now he decided that it is a matter of fighting life and death.
Na hapo ndipo aliamua ni hapa ni mwili ni mimi na kifo.
So he gets into the water, he jumps at the back of the crocodile, he jumps at the back of the other crocodile until he crossed.
Ni kuingia kwenye maji. Anaruka. Anaruka kwa hii ingine mpaka akavuka.
And he got hold of the briefcase.
Oh. Angalie. Akachukua ile mfuko.
And then he came back.
Akaja.
The wanahabari came.
Wanahabari wamerudi.
They came back. Why did you have to wait till from morning till now?
Ulikuwa unangoja nini kutoka asubuhi mpaka jioni?
With him holding the briefcase, he said, "What I want to know, who is that who have pushed me?"
Yes. Kile nataka kujua ni nani alinisukuma.
And he's holding the briefcase already.
Na ameshika mfuko wake.
But I want to know who is that who have pushed me into the water.
Ninataka kujua nani aliyenisukuma.
What if I could have been chewed by the crocodile?
Na kama ningekuliwa.
Hallelujah.
Hey.
Sometimes you need something to push you.
Saa zingine unahitaji mtu akusukume.
Sometimes you need all your problems to push you so that you can be able to cross.
Ile shida ikusukume ili uweze kuvuka.
So that you can be able to develop that crazy faith.
Uweze kugusa ile attitude.
Hallelujah. Some of us, we are not developing because of fear.
Hallelujah. Wengine hatujaikuza kwa uoga.
But today, put your fear aside.
Tuna uoga.
Put your fear aside.
Weka uoga kando.
Put your fear aside.
Weka uoga kando.
Hey!
Haiye.
Praise the Lord. He's now 1 million rich.
Hata mkikataa kusema watoto wanasema.
He is now 1 million rich. But he's still asking, who pushed me?
Nake siasa hata
Oh. Naitwa wanadamu.
amekuwa tajiri na bado anauliza nani
Hallelujah.
alimrusha.
He is 1 million rich. And he's still asking, who pushed me? That is what I want to know.
Saizi ni tajiri lakini bado anauliza ni nani alinisukuma wake leo.
Hey, hebu salimia mwenzako mwambie wacha ujinga ya ugoroki. Ah, si umsalimie.
Sijasikia.
Msalimie mwambie wacha ujinga ya ugoroki.
Acha ujinga ya ugoroki.
Udevelop imani ya ugoroki.
Develop imani ya ugoroki.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
The faith that can make you win your battles.
Imani.